Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Waqi'a, na leo tunafanya marejeo katika aya za mwanzo tulizopitia na baadhi ya maelezo zaidi ili tuweze kuzifahamu aya zaidi kwa uzuri zaidi na zipate kukaa, kwa sababu kila unaposikia kitu tena na tena basi hukaa zaidi katika akili na hufahamika zaidi. Ulichokikosa siku ya mwanzo unakipata siku ya pili. Aya hizi za waqa'atil waqi'a, hizi aya zinataka kupitiwa tena kidogo kwa kuongeza maalumati. Tumesema sisi katika tafsiri ya haraka, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a, itakapotokea tukio hilo kubwa hilo, na ni kiyama. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, laisa liwaqa'atiha kadhiba, hapana cha kukanusha kutokea kwake. Kitakanusha na kitaona mbele yake kila kitu ukweli mbele ya macho yao. Naam. Khafidhatu rafi'a, literemshalo linyanyualo. Idha rujjatil ardu rajja, idha rujjatil ardu rajja, itakapotikiswa ardhi kwa mtikiso mkubwa kabisa. Wabussatil jibalu bassa, na milima itaposagwa sagwa. Fakanat haba'an munbatha, iwe mavumbi yanayopeperushwa na kuenea kila pahala. Wa kuntum azwajan thalatha, nanyi mtakuwa namna tatu, aina tatu. Aya hizi tunazipitia tena kwa baadhi ya maelezo zaidi ili tupate kuzifahamu aya zaidi insha Allah. Tunapoambiwa hizi aya, idha waqa'at alwaqi'a, itakapotokezea hili tukio kubwa ambalo halina uongo, hakuna kukanusha, hili ni kweli tu na uhakika, na litakuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu mwenye kusema kila kitu kun fayakun, kukiambia kiwe na kinakuwa. Siku hiyo akatuambia patakuwa na khafidhatu rafia, watakaoteremshwa na watakaopandishwa. Siku hiyo ardhi itakuwaje? Itatikiswa tikiswa, pasuke pasuke, majabali, milima itasagwa sagwa, vurugwe vurugwe. Haya ndio yatakayotokezea, na tutajaribu leo kuchukua hizi aya na baadhi ya sura zenye mfano huu katika familia ya sura hizi zinasema nini insha Allah. Lakini tukitazama Sheikh Ali katika tafsiri yake maelezo katika footnote anaelezea kidogo, anasema aya hizi tukufu zinaeleza hadi gani vitakuwa vitisho vitavyoteremkia ulimwengu kitapofika kiyama, na katika vitisho hivyo ni hayo masaibu ya dunia yatakayoathiri ardhi na matabaka yake, kwani hii ardhi tunayoishi juu ya mgongo wake si yenye kutulia na kukaa sawa kwa utimilivu, kwani hiyo imeundwa kwa matabaka mbalimbali Na matabaka ya majabali haya yaliyoingiliana ovyo, huenda baadhi yao yakateremka yakaachana na mengineyo yaliyo jirani nayo, na huwa hiyo inayoitwa kupasuka kwa matabaka. Huku kupasuka kwa matabaka ya ardhi ndo katika science ya geology wanasema geological cleavage, geological cleavage, splitting, kuachana na kupasuka. Naam, geological kama inavyotokea katika maeneo kadha wa kadha. Mpasuko huu ulikuwa na ungali kuwa ndio asili ya chini kabisa ya zilzali, mitetemeko mikubwa, kwa kuathirika na nguvu za kudidimiza na kuvuta zinazofuatana na matabaka ya ardhi yanapovunjika. Basi mizani ya utulivu ya nguvu hizi inapogeuka kwa kuathirika na mambo mengineyo ya nje, Huenda zikafunguka nguvu za mtikiso mkubwa, ndiyo ikatokezea mitetemeko na mitikisiko ya ardhi ambayo hubomoa kila kitu kiliopo juu ya ardhi karibu, iliyopo ardhi karibu na ilipoanzia hiyo zilzala, na hapa tena hutokea uharibifu mkubwa mno. Na maelezo haya ni maelezo ya kisayansi bila shaka, wanatueleza namna gani mipasuko na kutokezea na zilzala, mtetemeko. Na kwa hivyo mtetemeko mkubwa huitwa kwa waqa alwaqia, tukio hilo kubwa, idha waqa'at alwaqia. Na hapa alwaqia ndio kiama chenyewe, alqiyama. Alwaqia hiya alhashr, kufufuliwa na kukusanywa, waluqufu amama Allah, na kusimamishwa mbele ya Allah, hina taqa, itapotokezea ili tukio. Na kama alivyosema laisa liwaqatiha, tumesema liwaqatiha, inda waqatiha, hina waqatiha, lam at-tawqit, la wakati, lam al-indiya, kwa wakati wake itapotokezea ule ule, hautobadilika, wala Allah hatosema uongo wala kubadilisha ila vile alivyopanga mwenyewe. Kwa hivyo itatokezea kama vile liwaqatiha, lamu hii ya kuonesha wakati tupotokezea. As-salah liwaqtiha, salini wakati wake ulipoamrishwa. Aqimi salah liduluki shams, hina jua linapoanza kuelemea upande wa magharibi, kishatoka utosini wa kichwani. Kwa hivyo hapa ndio matukio haya ndio yatasababisha khafidhatu rafi'a. Kiama kishasimama, watateremshwa na watakaopandishwa, wataudidimizwa na kupaishwa juu katika jannati alula. Khafidhatu rafi'a, hapo unaipata maana. Na khafidhatu rafi'a hapa ndio ilipotokezea kiama chenyewe wakati wa mipasuko yote, idha rujat al-ardhu raja wa bussat al-jibalu bassa, inapotokezea haya kutikiswa kwa ardhi na kusagwasagwa kwa milima, haya yatapotokezea ndio kiama chenyewe tena. Na tumesema katika aya tunasoma sasa ya Surat Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardh was-samawat, siku tabadilishwa ardhi itakuwa sio ardhi hii, ardhi sahira, ardhi nyingine, ardhi al-mahshar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio katika ulimwengu. Ardhi yote itabadilishwa, ing'olewe, kila kitu kiondoke, kitoweke, milima itapasuka pasuka na kusagwa sagwa, ardhi itatikiswa tikiswa na kutokezea milipuko na mizilzala, mitikisiko, na kwa hivyo mitetemeko, kila kitu kitatokezea siku hiyo. Ardhi itaondoshwa. Ina faida gani? Na maisha ya ardhi yamekwisha katika maisha ya ardhi, katika ardhi hii Allah ameiwekea wakati wake, na kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, kila kitu kitatoweka. Na hii pia ni wakati wa kutokezea waqia, ndio wakati wa kuondoka hii ardhi. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku tukuondeshwa ardhi ikawa kuna ardhi nyingine special, ardhi ya mkusanyiko, ardhi ya hisabu mbele ya Allah huko juu, wasamawat wabarazu lillah, halafu wasogezwe mbele ya Allah. Yakhrujuna min alajdathi siraan, watatoka kutokana na makaburi yao mbio waende itapopigwa baragumu. Idha nufikha fi suri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, Tukipulizwa baragumu watatoka kwenye makaburi yao kwenda. Hii neno qabr na ajdath, ajdath inatumika ile kutoka kwa haraka, mara zote inatumika ajdath, yani makaburi watayaacha akimbie. Kaburi pale pa utulivu, wamelala ndani kimya, lakini kutoka yakhrujuna siraan, mbio, min ajdathi rabbihim yansilun, wanakwenda wanapanda kwa spidi kubwa. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, ole wetu leo nani atuondoa katika kulala kwetu katika kuburi? La, ishakuwa kuburi sasa ajidath, pala pa kukimbia na kutoka. Na Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndio alioahidi Mwenyezi Mungu na wamesema kweli mitume. Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Na sura dada zake Alwaqia, tuzitizame hizi sura nyingine ambazo zinaleta mfano wa Alwaqia na yale yaliyoelezwa. Tuchukue sura moja moja, tuchukue Zilzal. Idha zulzila, idha waqa, idha zulzilat al-ardu zilzalaha, itapoteremshwa ardhi ile mtetemeko wake uliokusudiwa. Wa akhrajat al-ardu athqalaha, ikatoa kila vilivyofukia chini ya ardhi. Wa akhrajat al-ardu athqalaha, ikatoa binadamu na vitu vyote vilivyokuwa chini ya ardhi vyote vitakuja nje ya ardhi. Kama unapochimba shimo kubwa ukatoa vilivyokuwa ndani vilivyofukiwa, kadhalika wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Ina nini leo ardhi? Unasema ina nini? Yawmaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itaelezea habari zake. Bi anna rabbaka awha laha, ishapo amri ardhi, itatoa wahi, inaeleza kila kitu. Yawmaidhin yasdiru nnasu ashtatan, watatoka wafarikiane siku hiyo katika chini ya ardhi. Liyura, watapelekwa huko kwenye ardhi yao. Liyura a'malahum, wakaonyeshwa amali zao. Kwa hivyo liyura amalahum, yawmaidhin yasdiru nnasu ashtatan liyura a'malahum faman alafu nini inakuja? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya hata chembe nduchu ya kheri ataiona siku hiyo kwa kitabu chake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na shari ataiona apelekwe motoni, mwenye kheri ataiona apelekwe peponi. Kuna alaka nini? Mtetemeko, kutolewa na amali zinaonyesha huyu huku huyu huku, khafidhatu rafia. Tazama zinapokutana aya hizo. Tayib, tutazame sura ya pili sasa, Alqari'a. Alqari'a, ma alqari'a? Alqari'a, qar'a yani kugonga, iko nguvu, migongo. Malqa, kitu gani mgongo huo? Ndio ile waqia, ndio ile qari'a, ndio hiyo zilzal yenyewe. Ile qari'a, ma alqari'a, kitu gani qari'a? Wa ma adraka, suala la kukushtua na kutaka kujua kile kilichofanya umuhimu. Allah kakuonyesha wewe umuhimu wake kwa kuuliza wama adraka. Je, unajua kitu gani kilichofanya ujue? Mal qari'a, kitu gani cha qari'a? Sasa hapo ndio utaona nini ni nini kilichokujulisha nini inayogonga hicho igongo alqari'a. Akakwambia siku hiyo yauma nini yakunu nasu kalfarashi almabthuth, siku hiyo watu watakuwa kama nini? Alfarashi, kama nini? Vipepeo. Kuna nini unaita nondo pia Nondo sijui, almuhimu kama vipepeo. Kafarashi almabthuth, watakuwa watu kama nini? Vipepeo waliotawanyika kila pahala. Mabthuth, mambuth, mumbatha, kan haba mumbatha, maana moja mabthuth, mumbatha. Na kauli hii watakunu aljibalu, na milima itakuwa kal'in, mfano sufi. Unajua wale watengeneza magodoro, mito, kal'in, wanafanya wanapiga piga kwa fingo, wanafanya nini? Unatawanyika moto. Kal'in almanfush, kal'in mfano sufi, kama sufi hizo nini almanfush, zilizochambuliwa chambuliwa, kwa hivyo zinaruka ruka, zinapeperuka nje kwa wepesi wake, sio kadhalika. Idha rujat al-ardh raja wa bussat al-jibalu bassa, iliposagwa sagwa, fakanat habaan. Habaa ni nini? Habaa ni vumbi, na ghubar vumbi, yote vile ni dust, Ghubar ni dust, lakini baina ithnin, baina mbili hizi, ghubar ni kidogo nzito, ilikuwa laini zaidi na nyepesi yenye kupeperushwa zaidi haba. Fakanat habaan, na haba lazima iwe mumbath.
Itawanyike tawanyike. Na dalili ya habaa ukitaka kuijua ni pale penye tundu kwenye mlango na jua linapiga. Sasa tundu ile ifuatize, utaona namna gani dust, vumbi lile lilivyo nini, unaona mstari unaanza alafu linatawanyika hivi, sio? Kwanza mstari mwembamba, na kila ukifuatia ule miale ya jua inayopita katika tundu za madirisha mfano, utaona namna gani hupanuka zaidi, sio? Ile ndio ile nini mumbatha, yani inatawanyika kila kwa nyepesi, basi inatembea zaidi na inaranda zaidi. Kwa hivyo tazama sasa, linganisha, muona Zilzala na sura za Waqi'a. Tunaona sasa hivi nini Sura Al-Qari'a, mambo mawili yametaja. Binadamu watakuwa nini? Kalfarashi mabthus, wingi wametolewa katika makaburi, wamekwenda maspidi juu mpaka wanafika kwenye ardhi, wanatawanyika tawanyika kutoka kwenye makaburi. Halafu kisha baadaye ndio tena mkusanyiko watasimama safan, kama malaika tulikuwa safu na wao, kila mpangilio nzuri katika safu. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Kwa hivyo hapa ukitazama sura hii nayo pia Al-Qari'a mal Qari'a wama adraka mal Qari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthus, mfano wake kama nini? Kama vipepeo vilivyotawanyika. Watakunu aljibalu, na milima itakuwa kalihni, kama alihni bimaana suf, maana moja kama mfano sufi almanfush, kutawanyika pia, kutawanyika tawanyika. Na kwa hivyo milima itakuwa nini? Kalihni, sio sufi. Sufi zao umechambulika chambulika, na kwa hivyo kuchambuliwa kwake kutasababisha pia kutawanyika. Ndio hapo unapata watu wabussati jibalu bassa fakanat habaan mumbatha, jabali itaposagwa sagwa ikawa kama mavumbi yanayopeperushwa na kuenea kila pahala. Halafu je, kisha nasema fa ama man thaqulat mawazinu, basi yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, fa huwa fi ishati radhiya, rafi'a, mwanzo nini? Khafidhatun rafi'a, rafi'a kwa wale man thaqulat mawazinu, fa huwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhika ya juu kabisa, marfu' inda Allah. Wa ama man khafat mawazinu, na yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu, hao ndio khafidha watakaodidimizwa katika jahannam. Unaona alaka baina sura na sura namna gani hizi zinakwenda. Huyu atakuwa faumu hawiya, atakuwa wapi? Akakae motoni. Tumetazama Zilzal, tumetazama Surat Al-Qari'a, tuzame sasa hivi sura nini? Surat Al-Haqa. Al-Haqa, tukitazama katika Surat Al-Haqa tumesoma pale yunfakhu fi suri nafkhatun wahida, sio mpulizo baragumu moja tu. Tazama aya hii anaposema kwamba nafkha wahida, kwa nini hizi 5 6 7? La, akakosea kidogo apige tena, kwa Allah kuna hata aliposema kulivuruga jabali dukata fadukata dakatan wahida, basi mpigo mmoja tu, kwa sababu Allah kwake mmoja huwa al-ahad al-wahid al-ahad, kila kitu chake kwa mara moja kinatosha, hakuna kuripiti. Sifa za dhaifu binadamu mnyonge, nguvu zake za nini, za kukisiwa, zenye mipaka, uwezo wake mdogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mchezo. Inapopigwa nufikha fi sur nini, nafkhatun wahida, halafu na jabali linabebwa hivi kama kutolewa, kungolewa, kama kungolewa, inapongolewa ile jabali kwa hivyo hapo ndio unapoona kwamba nini, tukizama katika sura wa humilatil ardu wal jibalu. Tunaposema humilatil ardu, litabebwa bimaana litangolewa, halafu livurugwe, lipigwe mpigo mmoja tu. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, sawa. Na ardhi na milima ikaondolewa, ikachomolewa, sawa Fadukata, na vikavunjwa dakkatan wahida, kwa mvunjo mmoja tu.
Hebu fikiri mpigo mmoja tu, ukubwa gani mpigo huo? Sio kuvuruga vuruga kwa laini, la, kwa kama haba mumbasa, kama vumbi lilokuwa laini yenye kupeperuka na kutawanyika. Fa yawmaidhin, tazama surati al-Haqqa hiyo. Fa yawmaidhin, basi siku hiyo, huku tunasema idha waqa'at al-waqi'a, fa yawmaidhin waqa'at al-waqi'a. Allahu akbar. Sura dada hizi, sura pamoja hizi zinakwenda. Fa yawmaidhin waqa'at al-waqi'a, naipata picha hapo. Fa yawmaidhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqat as-samaa'u fa hiya yawmaidhin wahiya, na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa nini? Yawmaidhin zitakuwa wahiya, dhaifu kabisa, ina wahn wa dhaifu. Wahiya bimaana kwamba dhaifu kabisa, haziwezi kujibeba wenyewe, khalas mshapasuka. Na huko malaika wanafanya kazi zao. Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu. Na huko yahmilu arsha rabbika fawqahum, wanabeba arshi, kiti cha enzi cha Allah huko juu zaidi. Fawqahum yawmaidhin, siku hiyo thamania, wanane. Nini wanane? Allahu aalam. Tayib, hapa akasema yawmaidhin yu'radun, hapo ndio wataposimamishwa mbele ya haki. Yawmaidhin, siku hiyo watahudhurishwa. La takhfa minkum khafia, hakifichiki kitu siku hiyo. Tazama wajhu tashbih hapa baina wakati waqia. Wa kuntum azwajan thalatha, mkawa aina tatu. Hizo tatu yenyewe nini? Wa kuntum azwajan thalatha, fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, was-sabiquna sabiqun. Maimana, mash'ama, sabiqun. Watu wa peponi, watu wa motoni, watu wa peponi wa hali ya juu kabisa, top sabiquna, wale watangulia wenzao. Aina tatu. Hapa katika haka, baada ya kueleza kuripuliwa na kutokezea matukio yote yaliyotokezea hapa, inakuja nini? Yaumaidhin tu'raduna, mtahudhurishwa na hakifichiki kitu. Fa ama man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake mkono wa kulia, fayaqulu haum, atasema tazameni, iqra'u kitabi, someni kitabu changu, tazameni, haum anzuru, tazameni, iqra'u kitabi, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yakini. Dhanantu bimaana aiqantu, nilikuwa na yaqini, sio dhana. Dhanna bimaana alyaqin, na mara nyingi imetumika katika Qur'ani dhanna bimaana ni yaqini. Inni aiqantu bi anni mulaqin, tapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo Allah anasema fa huwa, basi huyu fi ishati radhiya rafi'a, atainuliwa juu huyo, fi ishati radhiya, fi jannatin aliya, juu hapo rafi'a, atainuliwa fi jannatin aliya kutufu dania, lakini matunda yake yako karibu, anachuma tu. Kulu washrabu hanian, kuleni kwa starehe na raha kabisa. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale mema mliyofanya katika siku za duniani. Kwa hivyo hapa yule wa pili sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimali, atakayepewa kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabi, ya laiti singelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabi, wala ya laiti singelijua hesabu yangu, ya laita kanat alqadhiya, ya laiti angelikuwa ameshamalizika kufa kwangu ndo basi mwisho. La, kufa kwako kunaanza maisha mapya, maisha hasa. Subhanallah, Allahumma ja'alna min ahli jamii inshallah. Ya laita kanat alqadhiya ma aghna anni maliya. Sasa hivi majuto sasa, ma aghna anni maliya, mali yangu haijasaidia kitu. Halaka anni sultani, nguvu zangu zimepotea, zimekwenda zake, zimeangamia. Sasa kilichobakia ndo khudhu faghullu tu, moto unasubia, unasubiria tu. Khudhu, patasemwa mshikeni, mkamateni, faghullu, ghulu, mtieni pingu. Thumma aljahima salluhu, ikisha mvurumisheni katika moto. Thumma fi silsila, alafu katika minyororo, dharuha 70 dhiraa fasluku, zenye dhiraa 70 mfungeni. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Tayib, hapa tukitizama sasa, tumetizama zalzala, tumetizama alqari'a, tumetizama alhaqa, na sura zote hizi ukitizama zina alaka, zina Alaka yatokea kuanza kiyama na yanayofuatia baada zile stages za zinazopita baada ya nini? Baada ya kuripuka ardhi hii na kutawanyika kila kitu. Nenda katika sura nyingine, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha isharu utilat, yote idha shamsu kuwirat, tupozungushwa zungushwa hali ya siku ya kiyama, yale yatakayotokeza yote utayakuta katika idha shamsu kuwirat, idha samau infatarat, idha samau inshaqqat. Idha samau infatarat, mbingu na nyota zake zitapotawanyika tawanyika, na idha samau inshaqqat, mbingu itapasuka pasuka. Haya yote yanatokeza idha shamsu kuwirat, na jua litakunjwa kunjwa liondoshwe. Idha shamsu kuwirat, idha nujumu nkadarat, na nyota zitapukutika pukutika. Zote hizi zinatokezea mambo yote haya, na pia utakuwa watu wako mbele ya haki. Wa jannatu uzifat alimat nafsu ma ahdharat. Zama alaka ilikuwepo kwamba hapo ndo binadamu atajua yote aliyotanguliza aliyohudhurisha mbele ya Allah katika vitabu vyake, kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na wanaposema idha samau fatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat, mambo mane yametajwa hapa. Alima nafsun ma qaddamat wa akharat, atajua binadamu atapotokeza mambo haya ndio siku ya kiyama, idha waqa'at alwaqi, atajua yale aliyotanguliza na yale aliyoacha nyuma, yale aliyotaka kuendelea bado kufanya maluni wake, lakini hajawahi kufanya, na aliyofanya mema pia atajua yalikuwa mazuri, kayawacha reti, ningepata fursa bado nikaendelea kutoa sadaka, ningeendelea kufanya hivi, ningefanya hivi. Alimatasuma qad. Na ukitazama idha samau inshaqqat wa adhnat rabbiha huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqallat wa adhnat rabbiha huqqat. Ya ayuha al-insan, ewe binadamu, innaka kadihun ila rabbika, unafanya jeuri zako kwa muda wako, innaka kadihun ila rabbika kadhan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, utapambana naye. Kwa jeuri zako zote za nini wewe? Unakuta faama man utiya kitabahu biyamini, hayo inakuja tena, anayepewa kitabu mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabu yake itakuwa nyepesi kabisa. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atakwenda kwa wenzio watu wa peponi akiwa mwenye furaha kabisa. Wa ama man utiya kitabahu waraa dhahri, umezungumza mambo mawili, kupewa kushotoni na kupewa nyuma mgongo, unatopewa hivi na kunatopewa hivi. Wajua watu ambao na sehemu mbili za kupewa, ama wale ahli yamini almaimana, hawa watu wa kulia, ama utia kitabu yamini, watu wa peponi moja kwa moja. Ule upande unapoelekezwa, tukitazama kitabu chako kinakwenda wapi? Kikienda kulia sema alhamdulillah, kikienda kushoto au mgongoni nyuma, ama man utia kitabu waraa dhahri, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Wa amma man utiya kitabu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, atajuta na anaingia katika moto siku hiyo. Kwa hivyo ukitizama na atapo ama man utiya kitabu nini, atambua atakayepewa daftari lake kwa nyuma ya mgongo wake, basi huyo ataomba kuteketea, yad'u thubura, ataomba ateketee kabisa, wayasla saira, na ataingia tu moto unamsubiri. Alipokuwa duniani akienjoy kufanya mzaha wake, maskhara yake, dhulma zake, uonevu wake, inaokana fi ahli masrura, alikuwa furahani katika yeye na jamaa zake. Kwa hivyo ukitazama hizi sura utaona alaka kubwa zote za idha hizi na alqari'a na alhaqa na alwaqia, zote maudhu zake themes, yale yanaeleza mambo ambayo yanafahamika kwa pamoja. Kwa hivyo hapa kama tunavyoona kwamba idha rujjat al-ardhu raja bussat al-jibalu bassa, ni kule kuna yale yanayotokezea kwa ardhi siku ya Kiyama yamekuja katika maelezo haya, na labda tusimame hapa kwenye fakana Mombasa kuntum azwajan thalatha, ilikuwa tuanze kidogo, lakini time ishakuwa nusu saa tayari. Wa kuntum azwajan thalatha, na mtakuwa aina tatu, azwaj, asnaf, anwaa. Imetumika zawj, azwaj bimaana aina, zawji maana yake pea, Au sio? Lakini ilipokuwa zauju huwa nini? Sanf au vitu vyenye kufatana viwili, kullu ithnain, kila viwili, yaktarinani, vyenye kukubaliana kwenda pamoja, fahuwa zauj. Hiyo ndio maana zauji, mke na mume, kushoto na kulia, vitu hivi vinakuwa zoji, jozi. Lakini sisi kwa Kiswahili tunasema jozi mbili, lakini jozi moja tu, jozi moja au mbili, jozi moja tanunua pea moja ya soksi, jozi moja ya viatu, au sio? Zoji kwa Kiarabu kila moja ni zoji, kila moja ni zoji, zoji ya kushoto na zoji ya kulia, zimekuwa zojain. Zaujan, ndio kwa maana tunaona katika kila aya tunaona zaujan, fihima, nini tena zaujan, sio? Katika sura tumesoma katika fihinna min kulli fakihatin zaujan, kila moja katika hiyo inaitwa zauji. Kwa hivyo asnaf mara nyingi katika zauji ikitumia katika Qur'ani maana yake sanf, aina, nau, asnaf au anwa azwaj, wa kuntum azwajan thalatha. Alafu hizi aina tatu tunataka tusimame katika hii ashabul maimana, tusimame katika ashabul mashama na katika sabiquna, tutizame maana ngapi zenye kuleta haya maneno yenye maana gani, ili nini hizi aya tuzifahamu vizuri. Kwa hivyo yahitaji darasa ya akhirishwe mpaka kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.